Sikilize mwanamke, mimi nimekuchoka bwana. We mwanamke gani? Kila siku uko hivyo hivyo, hubadiliki. Mimi nahitaji mwanamke ambaye anabadilika, matunzo, anajitunza, lakini sio mwanamke wewe loko kila siku kuja update. Mimi nahitaji nitafute update, new update sasa hivi.
Kasuri yangu nini wakati alafu pia unanipokea barabarani mbele za watu.
Utajua ujui, mimi sikutaki na sikuhitaji, naomba uniache na maisha yangu.
Vipi brother? Mbona unafukia mtoto mzuri mbele za watu kama hivi?
Wewe na kuhusu nini?
Sasa huo ni ulofa ndugu yangu. Hebu sasa tuangalie hata mazingira ya watu basi. Huyu ni mtoto mzuri bwana, kwa nini unamtolea maneno makali mbele za watu?
Sasa sikiliza nikwambie, Sikiliza nikwambie, kama mzuri mzuri kwako, mimi kwangu mimi hana uzuri.
Shida nini sasa?
Huyu mwanamke kuanzia leo mimi simtaki, na ndio maana namfokea hadharani. Niache bwana.
Subiri, hebu subiri. Haumtaki?
Ndiyo, simtaki.
Yaani kabisa haumtaki.
Yaani mimi nimeamua simtaki na sihitaji tena mahusiano naye.
Ndugu yangu sio ukajirudia. Utakuja kujutia kabisa, yani kabisa kabisa humtaki.
Simtaki, simtaki.
Basi hilo haina shida, mbona kidogo.
Niache.
Achana naye bwana, mimi nakutaka vizuri tu.
Wewe, hebu subiri, subiri. Hebu subiri. Mimi nimekwambia simtaki, sijakwambia ondoke naye.
Bwana umesema humtaki bwana, mimi
Hebu mwache, mwache. Ndio simtaki, lakini si wangu.
Nyo.
Nyoni, nyo mwenyewe.
Sasa utakufa kuzimia uwezi.
Utajua, Utajijua.
Nini hapa?
Kwenda bwana, mimi nimekwambia tu simtaki. Sio kwamba umchukue bo. Na wewe twenzetu. Tena kukwambia kidogo tu sikutaki tena, huyo nashika mkono wewe. Twende.